Kaunti ya Vihiga ambapo kaunti hiyo imeandaa mkao maalum wa biashara katika kaunti hiyo. Mkao huo utawaleta pamoja wajasiriamali na wawekezaji. Na basi tunaungana na mwanahabari wetu Willy Lusige ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na uzinduzi wa kongamano hili ambalo ni la uwekezaji ambalo limeandaliwa na idara ya utalii. Je, iwapo unanipata Willy Lusige, tuambie ni mambo gani ambayo yamezungumziwa na kaunti ya Vihiga ina vivutio vipi vya utalii na ni sekta ipi ambayo imepewa kipaumbele upande wa uwekezaji?
Na Bikilobi, natamani leo hii ungalikuwa hapa, manake najua wewe ni mraibu wa samaki ule wa kupakwa. Samaki wako hapa wengi sana ambao wamefugwa katika vidimbwi na maji ambayo ni ya mito kutoka kaunti hii, labda wengi wanahofia zaibaki. Kwa hivyo samaki ambao wanauzwa hapa ni wale samaki ambao wametoka katika vidimbwi vya hapa na hawana hofu yoyote. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo vimekuwa vikionyeshwa leo katika kongamano hili la kwanza na la kipekee la uwekezaji katika kaunti ya Vihiga, ambapo wamekuwa wanaonyesha zile rasilimali pamoja na njia tofauti tofauti ambazo wanazo katika kaunti hii na wanazoweza kuzitumia kuzalisha kipato kikubwa, huku ikipatikana kwamba kaunti hii imekuwa na vitu vingi ambavyo kwa muda mrefu havijakuwa vinaweza kutumika. Kwa hivyo wawekezaji waliowasili leo, na alikuwepo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akifika hapa ili kuanzisha shughuli hii rasmi, ambapo wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali nchini waliweza kufika na kuweza kujionea kwa hali ya uhalisia ni kipi ambacho kinaweza kuonyeshwa hapa. Na labda mpiga picha wangu akionyesha, kuna upande huu ukiangalia kuna vibanda vingi tu. Hivi ni baadhi ya vile vibanda ambavyo vinaonyesha ni kitu gani ambacho ukija katika kaunti ya Vihiga unaweza ukaona, na ni kitu gani ambacho labda ukija unaweza ukawekeza, na ni kitu gani ambacho labda ukija wewe ukiwa kama mjasiriamali ukiweka pale mzigo wako ama ukiweka pale hela zako, baada ya muda utakuwa na faida kubwa. Kwa hivyo leo waziri ule wa ugatuzi Eugene Wamalwa ameweza kusema kwamba serikali imegundua katika kaunti hii kuna madini mengi, mojawapo ikiwa ni ile granite ambao wamesema watajenga kiwanda cha kuweza kuizalisha zaidi. Lakini nina mmoja yule ambaye amekuwa katika mchakato mzima wa kuandaa kongamano hili. Tuambie tu jina na kufikia sasa hivi ni mafanikio gani mmepiga? Kuna wawekezaji ambao tayari wameonyesha msukumo wa kuja katika kaunti ya Vihiga.
Thank you for having me on KTN Live. We have had a very successful day, and we have had quite a number of investors who are willing to invest in Vihiga. One of them being the Granitic Stones Crushers. They are going to build a factory ili tuweze kusiaga ile rasilimali ya mawe tunayo ili watu hapa wapate pesa. Pia tuna Meru Greens wamekubali kwamba wataweka factory huko Kaimosi ya kutengeneza French beans, na watu wa Vihiga ndio watapanda wapeleke kwa area inaitwa EPZ. Sasa hiyo tutajivunia kuwa na EPZ katika Vihiga County.
Mna vivutio vingi sana vya kiutalii, labda kuna wale wamesema watakuja na kuwekeza na kuviboresha, maana vingi mmevitelekeza.
Tuna mingi, tuna ile mawe Yesu alitembea hapa Vihiga, sijui kama ushawahi sikia hiyo. Pia tuna zile caves watu wa kitambo walikuwa wanaishi. Sasa tuna zile nyumba za kitamaduni, na pia tuna wale Watiriki wana zile vitu wakitairi watoto huwa wanafanya sherehe fulani ambazo ni za kipekee hapa Vihiga. Pia tuna watu wa kupiganisha kuku na watu wa kupiganisha ng'ombe.
Wanapiganisha kuku na ng'ombe. Kwa hivyo katika siku za hivi karibuni hawa wawekezaji wakija, tutarajie kwamba kaunti hii itaweza kufanikiwa sana.
Sana sana watu wetu watafanya biashara, pesa itapatikana, wale youth, disabled and women will have businesses to do, so we are going to have a lot of money in our county very very soon because of this investment conference.
Kwa hivyo umesema mmekuwa na shughuli nyingi za kuwapiganisha kuku, kuwapiganisha ng'ombe. Kwa hivyo changamoto ilikuwa ni kwamba hamkuwa na mtaji na wale watu wakuja kuwekeza.
Hatukuwa tumeshowcase, hatukuwa tumekuwa na siku kama leo kuonyesha watu zile vitu tunazo. Sasa hawakujua, na kama hujui wewe ni mtumwa. Sasa vile watu wamejua, tunatarajia kwamba watu watakuja kuwekeza kwa hizi vitu na watu wetu watapata pesa. Wakipata pesa, uchumi wa Vihiga itapanda juu na kuendelea.
Asante sana, wacha nikuruhusu uende. Na labda mtazamaji wetu atauliza ni nini tuko nacho katika kaunti ya Vihiga. Kuna mama mmoja hapa, labda utuonyeshe tu hizi ni vitu gani ambazo mnaandaa na leo hii mmeweza kufaidika vipi, labda mmepata watu wa kuwasaidia kuzalisha zaidi.
Asante sana kwa kibali kama hiki. Naitwa Veronica Amsavi kutoka maeneo ya Vihiga Chango, na tunafanya kazi kutoka kwa banana fiber, na tunatengeneza products mingi kama hizi ambazo unaona hapa ni products ambazo tumetoa kwa banana fiber. Kwa hivyo tunashukuru sana Vihiga County kwa kutuleta mahali hapa ili kukutana na investors ili wakaweze kuwekeza kwa hii kazi yetu.
Asante ndugu, naomba uje karibu na useme jina lako tu na labda umeelewa umekuja kuonyesha nini.
Kwa majina naitwa Victor Mwanga na mimi ni mkulima wa mmea wa mianzi.
Na mwanzi kwa wale ambao hawajui ni bambu, na nimekuja kuonyesha manufaa mawili ya mmea wa bambu. Manufaa ya kwanza ni economic, ile ambayo unaweza tumia mianzi kutengeneza vifaa tofauti tofauti kama vile toothpick tunazileta hapa kutoka nchi za nje na tunaweza tukazitengeneza sisi wenyewe hapa. Manufaa ya pili ni mazingira. Kila mara tunaongea kuhusu misitu Kenya, tunaweza kila Mkenya akipanda mianzi tano tano, basi tutakuwa tumefikisha ile 10% forest cover ambayo tunahitaji nchi. Kwa hivyo nasema kila mtu ikiwezekana tupande bambu. Asante sana.
Asante sana Kilobi, sina mengi, labda tu ni kusubiri na kuona mafanikio ambayo kaunti ya Vihiga itaweza kupiga kutokana na kwamba leo wajasiriamali wameweza kujitokeza na kuahidi kwamba watakuwa wanaekeza na kufanikisha kaunti hii katika maonyesho ya kwanza na kongamano la kuwekeza. Kilobi.
Asante sana mwenzangu Willy Lusigi, natumai kwamba utaweza kuniwekea samaki nikiteremka huko magharibi ya Kenya, nitakutafuta ni mle samaki wangu. Na mtazamaji, ni kongamano ambalo litaendelea na tuweza kukuletea zaidi kuhusiana na matukio ya kongamano hilo. Na tukiendelea na taarifa zetu, gavana wa kaunti ya Kitui Bi Charity Ngilu ameponea baada ya mahakama kumuidhinisha kama gavana wa kaunti hiyo. Mahakama imeamuru kwamba alichaguliwa kwa njia ambayo inapaswa. Katika kesi ambayo iliwasilishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Julius Malombe, mahakama ya rufaa imefanya uamuzi huo na kusema kwamba Malombe hana ushahidi wa kutosha.
In the case of Rashid Ahmed, it was stated that originally were violence.
Malombe alikuwa amefika katika mahakama ya rufaa akidai kwamba hakuridhishwa na uamuzi wa Jaji Pauline Nyamweya hapo mwaka jana.
Settled jurisprudence reveals that widespread violence can nullify and void an election.
Malombe pia alidai kwamba jaji huyo hakuwa amesajiliwa kufanya uamuzi wa kesi za uchaguzi.
2, PW4 and PW5 and his mother were rejected not to vote by acts of violence. It is the appellant who had the were isolated cases and that there was no evidence linking the first respondent or any candidate to the said. There is no evidence on record to prove that the polling agents were denied access to any polling station. There is no evidence on record to prove that the admitted or proven irregularities affected the results of the election. In our view, collectively the admitted and proven irregularities neither affect the integrity of the declared result nor affect the result of the election.
We have a right to go to the Supreme Court. We've just been given the case. The judge, Justice Wasame, who on behalf of the other two appellate judges, read the judgment, said he just gave us highlights of the same, but the detailed judgment, we have a copy. He gave us a copy in court actually after the court. We are going to study that and then arrive at a decision whether to appeal to the Supreme Court or not.
Na wakazi wa eneo la Greensteads pamoja na wenye mifugo mjini Nakuru wamelichoma gari ambalo linasafirisha nyama ambayo inadaiwa kwamba haikuwa imepimwa. Wakazi wa eneo hilo wameteta kuhusu kuibiwa kwa ng'ombe wao, hasa wa maziwa ambao wanachinjwa na kuuziwa wenye bucha na mikahawa iliyoko karibu. Kaunti ya Nakuru imekumbwa na visa kuhusu nyama, hasa baada ya mwanamume mmoja kukiri kupika na kuuza samosa za nyama ya paka.
Hawa waizi wanafaa wajulikane kwa sababu hawako mbali, wako ndani yetu. Hii gari ni gari familia, tunaionanga kila saa, lakini utaiuliza nini kama haijapatikana kama leo?
Hii highway yote kutoka town mpaka karibu Limuru, kila siku ng'ombe mbili inaenda ya maziwa, kila siku ng'ombe mbili tatu. Maofisa wakati tu alikutana na hawa hapa, wakashuka kwa barabara, wakashuka kwa mahindi, wakatoroka. Kwa hivyo tunasema hii gari ishikwe na haitarudishwa, haitafaa kurudishiwa mwenyewe, kwa sababu hii gari ndio imemaliza ng'ombe ya watu.
Na wakazi wa kaunti ya Turkana walifunga barabara ili kuzuia matrela ya mafuta kutoka kisima cha mafuta cha Ngamia 8 hadi Mombasa. Barabara hiyo ilifungwa katika eneo la Kalemngorok katika barabara ya Lokichar Kitale. Wakazi hao wanalalamikia masuala ya kukosa kazi, ukosefu wa usalama na mgao wa fedha za mafuta kwa jamii. Wanasema wavamizi wamekuwa wakiwatatiza mara kwa mara. Tayari maafisa watatu wa polisi wa akiba wameuawa na mifugo kuibwa Katika eneo la Lokori kufuatia hali mbaya ya usalama. Baadhi ya wakazi walioandamana walitaka kupewa ajira ya kuielekeza magari hayo njiani. Aidha, wametaka hela za mafuta ambazo ni 5% kwa wakazi kupewa wakazi kwa matumizi.
Kusema ati mafuta iende tu ati mpaka 2022 hapo, sisi hatutaki. Tunataka tuajiriwe kazi. Iko vijana wetu wamemaliza mashule, tunataka waajiriwe makazi. Iko wamama, hata tusimame kwa barabara tuchunge hata mbuzi, mbuzi ikitokezea tunatoa nje, ndio magari ya mafuta iende vizuri. Mimi nikiwa Mturkana ninaongea haki ya Waturkana. Tunataka hata kadi yetu iweke pesa hiyo. Nasema Uhuru asikie jioni ya leo, kama ni president yetu aingie kesho Lokichar. Tunaomba hii magari saa hii moja kwa moja tunarudisha SES saa hii.
Hawa wafanyabiashara wanaomba hiyo biashara ambayo National Oil wamepewa na mtu yeyote yule ambaye hatuwezi tukajua, hiyo biashara itolewe na ipatiwe kwa wenyeji, kwa sababu wako na uwezo ya kupeana mafuta kwa kambi zote za Tullow.
The issue of oil, let us not mix issues of maybe sometimes insecurities in Kapedo and the oil issues in Lokichar. The government is committed in providing security to people.
Na mtazamaji, visa vya ubakaji na kunajisiwa kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 18 vimekithiri katika kaunti ya Lamu, haswa eneo bunge la Lamu Magharibi. Maeneo ambayo yameathirika na visa hivyo ni kama vile Hindi, Bargoni, Kauthara, Bobo na Sabasaba. Akizungumza na wanahabari baada ya sherehe ya kupeana fedha za masomo kwa wanafunzi wa shule za upili ambayo iligharimu zaidi ya shilingi milioni 60, mwakilishi wa wadi ya Hindi Anab Haji amekiri kuwepo na visa vya zaidi ya 20 vya ubakaji haswa baba kwa mwanawe katika eneo hilo. Kulingana na takwimu kutoka shirika la World Vision, watoto zaidi ya 25 wamenajisiwa na baba zao na watu wa umri wa makamu. Walimu na vilevile wazazi wametakiwa kuwa waangalifu katika kuwakinga watoto wao kutokana na visa hivyo.
Jambo la kusikitisha ambalo saa ingine huwa nasikia vibaya sana nikiona kwamba ni kesi za dhuluma ya kijinsia kwa watoto, hasa ikiwa kesi zile ni za mtoto na mtu wa karibu naye, saa ingine pengine ni uncle yake, pengine hata wengine ambao tunasikia hata ni wazazi. Kesi kama hizo huwa zinatusikitisha sana, na ni ubaya kwamba kesi kama hizo ziko ambazo hata zimefikishwa kwa ofisi ya chifu, na tumehakikisha kwamba wazazi wale wanapelekwa katika upande wa sheria na kwamba sheria inaweza kuchukua haki yake, na wale wazazi wanashtakiwa na mkono wa sheria.
Issue pale za ni mara mbili. Kuna incest ambao unakuta wazazi wenyewe wanarudia mpaka watoto wao, na tumekuwa na kesi kama 25 hizo. Alafu sasa hii ingine ya defilement ni okay, unakuta watu wa makamu ambao ndio huwezi kusema ati ni watu fulani, lakini ni wanaume wazima wa makamu ambao ndio wanaingilia watoto wadogo. Mikakati yetu ambayo tuko nayo sasa, tutakapo resume bungeni tutajaribu kutafuta namna ya kuwasaidia wale watoto ambao wameathirika na kuwapatia mafunzo, haswa tuwapatia special classes, kwa sababu saizi hata akili zao kusema kweli wamekuwa tormented sana. Kwa mimi kivyangu kama kiongozi na kama mama pia nakemea hili jambo kabisa kabisa, nalikemea kwa hali ya juu, na mimi ningeomba pia wazazi na walimu tushirikiane sote pamoja ili kuweza kuwalinda hawa watoto wetu.
Na mtazamaji, baada ya leo mashinani kuangazia kilio cha wafugaji wa Kisaju na Isinya Kajiado Mashariki kuhusiana na wizi wa mifugo hasa mbuzi na kondoo majira ya usiku, wakazi wakidai kwamba mifugo wao wanatolewa kwenye zizi majira ya usiku na kusafirishwa maeneo ya Nairobi licha ya kuwepo na vizuizi vya maafisa wa trafiki Isinya, Kitengela na vilevile Athi River. Naibu kamishna Isinya Stanley To ametoa onyo kali kwa vijana ambao wanazunguka maeneo hayo majira ya usiku, akisema wameanzisha msako mkali. Akizungumza katika hafla ya kumpandisha cheo naibu chifu hadi chifu katika eneo la Isinya, To amesema wanaufahamu kwamba vijana ambao wanatekeleza wizi huo ni wa maeneo hayo ambao hawafanyi kazi yoyote. Amesema wanaongeza maafisa zaidi majira ya usiku ili kushika doria maeneo hayo na vizuizi vya polisi kuongezewa katika barabara ya Kajiado Nairobi.
Kigila ashukunye naa ina pee kigira ajoki Enkai ashe.
Mandela kwa sababu alikuwa na jina nzuri.
Amu oltung'ani.
Nataka nitoe tahadhari kwamba patrol zetu tumeziweka, askari wanatembea usiku kucha wakiwasaka. Juzi tumeshika mmoja lakini akaponyoka akiwa na mbuzi watano. Nataka niwa tahadhari kuwa chuma chao kimotoni na hivi karibuni tutawanasa.
Awamu ya 11 ya tamasha za kitamaduni katika eneo la Marsabit na Ziwa Turkana zimeanza hii leo katika mji wa Loyangalani katika kaunti ya Marsabit. Na sherehe hizo zimejumuisha watu wa jamii 15 wakiwemo Elmolo, Dasanach, Rendile na Koso. Raquel Muigai amehudhuria sherehe hizo na hii hapa taarifa yake.
Niko hapa katika eneo la Loyangalani katika kaunti ya Marsabit kuweza kusherehekea tamasha za kitamaduni hapa ambapo inaweza kujumuisha makabila kama 15 hivi ambao wamefika hapa kuweza tu kutuelezea ni kina nani hao. Na hivi sasa nimeungwa nao jamii moja ambayo inajulikana kama Wayu ambayo watakuwa wakitueleza wao ni akina nani, wao wamekuwa wakifanya nini na hali imekuwaje na watakuwa wakitarajia nini kutokana na tamasha hizi, na ni densi ambazo tutakuwa tukichangamkia labda na kuweza kufurahia densi kama hizi. Kwa hivyo labda ukasonga karibu ama tafadhali tueleze hii ni dansi gani na inamaanisha nini katika jamii ya Wayu?
Ya, hii ni jamii ya Wayu. Ni Wayu ni watu kutoka North Horr na wanapatikana Kenya na Southern Ethiopia. So hii community ni community ya hunter gatherers. Nyimbo tunaoimba saa hizi ni nyimbo wa ndovu. Hii ni nyimbo ya kusifu ndovu, how it moves, venye inatembea na venye tunatumia mavitu zake nyingi. So this is a community ambao maisha yao hapo awali ilikuwa ni maisha ya kuwinda na kuishi tamaduni zao zote na kuishi na wanyama.
Kwa hivyo densi hii ilikuwa ikiimbwa na wanawake pamoja na wanaume, ama kuna wale ambao hawakuwa wakiweza kushiriki katika dansi hizi?
Na hii wimbo, dance yetu kawaida tunaimba sisi wote pamoja, wakina mama na wazee na vijana. Kila wakati tunakuanga na sherehe, wakati kunakuanga na rituals, festivals yoyote ya kitamaduni ndio tunaimba hizi pamoja na zingine nyingi za wanyama wa pori. So communities wote they are all involved, wote wanaimba pamoja.
Haya, sasa tueleze, mmeweza kufika hapa katika tamasha hizi ambazo zitakuwa ni sasa za 11 kufikia sasa tangu zilipoanzishwa mwaka 2018. Labda matarajio yenu ni nini sasa mnapofika hapa, na ni mara ya kwanza kama jamii yenu kama Wayu kufika hapa kuweza kusherehekea sherehe hizi?
Kwa kweli tangu this Lake Turkana Cultural Festival ianze, jamii ya Wayu ilikuwa imehusisha tangu mwanzo. Tunakumbuka kutoka mwanzo kabla the establishment of county government ni German embassy ilikuwa inafanya, na hapo awali community ya Wayu that be used to call Wata. And this name Wata is a name that is associated with beggars, associated with poor people, associated with people who do not have any sorts of livelihood. Wayu community, as at now, we refrain from that name because as at now we are people who have their own living, people who have their own culture, people who have their own language. So we refrain from this name because we are no longer beggars. We have been hunting and gathering, but now since the establishment of Kenya Wild Service, we have sorted to another ways of living. Others have become pastoralists, others have become farmers, and now our livelihood has completely changed. Now our main aim of sticking to this culture now is We want to revive the lost cultures. Where most of these Wayu communities, since they did not have any sort of livings before except the live wildlife, they became poor. They became assimilated to other communities because they have been deprived of the wildlife they used to hunt. So they sought refuge with other communities, the communities like Gabra, the communities like Borana. So they were assimilated to these communities. With the time, the cultures of the Wayu diminished. Their language became extinct. Right now, no one of our age now knows how to speak the Wayu community. So our main aim of now being involved in these cultural festivals, it's for us to be seen, for us to revive our culture, for us to showcase our cultural artifacts, our food. This has been what we have been up to. But with support from NGOs, with support from the Wayus in Ethiopia, we came together as a community. We saw that this is a name that is underrating us. We have seen that this is a name that is meant for those who are not living a standard life. So we came together as community, and this initiative was started in southern Ethiopia, and we came up with our own name, which was an original name, which was given to us. So with other tribes of Wayu, Gabra, Borana, and all those we are living together, they see Wayu community as the firstborn of all the other communities.
Na kama sasa vile unanieleza kuwa Wayu mmeweza kuchanganya na kuchanganyikana na zile labda kama makabila zingine, kuna zile ambazo labda hamjaweza kusahau kama vile kusalimiana, kuitisha maji. Labda nikitaka kujua hivyo nitakuwa nikiongelesha Wayu mwenzangu nitakuwa nikisemaje?
Now at the moment, for us, those who are in Kenya now, because most of our people have been assimilated to Borana, and so those ancestors who now know those language are found in southern Ethiopia. This is why we are coming up now. We want to revive this language. We want to look for this language so that we come up with this language, document it, and we teach our children. As at now, us in Kenya, we are not conversant with the language. Yeah.
And probably your final thoughts on what people should expect as they come to visit your tent and also just to get to have an experience of the Wayu community. What do you tell those who will be coming here?
Now, as we are coming for this festival this year, before we have been coming very well, we have been socializing with people. Our facilitation for coming is very okay. But this time round, there's a lot of differences. We have been sidelined. In fact, our own community, Wayu, were not included in this cultural festival. As by the programs by the county government, we are not included. So there is a division between these communities. Others have been taken by those political leaders. These political differences have become brought division between us. And now the county government, which has been inviting us with our name, today has sidelined us. They told us it's only Wata who are invited, but Wayu has been sidelined. The original people who used to come for all those years who have been singing here, we have been left behind. Since we came, we have been sidelined. We never got any supplements of food, drinks, anything from the county. We have been brought here just stranded.
But despite that, what do you tell the people who will come here? What should they expect when they come to visit Wayu here?
Where our coming here, we have a lot of rich cultures as Wayu. We have a lot of fashion things to show. We have a lot of food displays. We have special songs, traditional songs to display. So for those visitors who are coming here, we tell them Wayu is a community to visit. Yeah.
Thank you so much. Probably mnaweza endelea kushiriki dance moja ili tuweze tuka enjoy sisi sote. Labda dance moja hivi. Ama labda tu wakiweza kutupa hapa dance moja ambao wameweza kutueleza kuhusu Wayu community, wakiweza pia kutueleza kuwa ni tamasha kama hizi ambazo zinaweza kuwasaidia kuweka tamaduni zao, ikiwapo sasa wameweza kuchanganyikana na makabila mengine. Kwa hivyo tamasha kama hii itaweza kuwasaidia kwa wale ambao watakuwa wakipita hapo, watakuwa wakionekana, watakuwa wakiweza kuelimisha kuhusu Wayu community.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN. Na komea hapa, namwona mwenzangu Abula Ahmed akijiandaandaa kwa ajili ya Zilizala Viwanjani. Namwachia jukwaa hili. Jina langu ni Mary Kilobi na kutakia utazamaji mwema.